Bwana Fred Wayne, inakuwaje?
Hey, good kabisa maniga.
Shega kabisa.
Yeah, Mungu ana bless.
Bwana, siku hizi naona kidogo mambo yamerudi kama zamani, yani wanyama wamerudi tena.
Game limehamia kwetu sasa hivi. Mziki wetu sisi wa kuchezeka sasa hivi ndio una nafasi kubwa sana ulimwenguni. Yeah.
Nilimsikia Chino anasema kwamba hit song nyingi zinatokana na dance. Wewe unakubaliana naye hivyo au namna gani?
Yes, of course. Yeah. Yani unajua unapokuwa unacheza na unaimba ni rahisi kumshawishi shabiki, mtazamaji, msikilizaji. Yes, umeelewa. Msikilizaji atatamani kukuona. Yeah.
Kuna kipindi watu walikuwa wanasema kwamba Fred Wayne bwana anavunja bei ndugu. Hiyo imekaaje hiyo?
Ni ndugu, yani ni ndugu kwa sababu wote ni Watanzania. Yeah, though mi namkubali sana Vunja Bei. Yeye anajiita Vunja Bei, mi Vunja Moyo. Au sio?
Ah, wewe vunja moyo.
Yeye anavunja bei, mi navunja mioyo tu.
Ushekutana naye labda mshe kubonga nini?
Kuna siku moja bwana nilikuwa mazoezini. Unajua mimi huwaga napenda sana kufanya mazoezi. Nilikuwa nimetoka zangu maeneo ya Mwenge hivi, nikawa nimekimbia mpaka Masaki. Sasa wakati narudi nilikuwa nimefika mitaa TANESCO nikachukua pikipiki. Sasa narudi napita kwenye headquarters zake zile, nikamuona pembeni. Kwa jinsi nilivyovaa nikashuka, nikamfuata. Yeye alikuwa ndo anaingia kwenye gari, anafunga mlango. Akapandisha kioo. Mimi kwa jinsi nilivyovaa nilivyojizuia ile watu nikikimbia wasinitambue. Nilivyogonga kile kioo, bana alipata na mshtuko sana.
Ikaje?
Alifungua basi tu, huyu jamaa gari, ngoja nimfungulie. Alipofungua nikamwambia, brother vipi inakuwaje? Na wewe unavaaje hivyo, mbona unavaa kama jambazi? Nikamwambia hapana. Na nimekuona hapa kama ghafla tu, though nilikuwa nakutafuta tukapeana hai, mambo mengine yakaendelea.
Haujaokota pale 250 nini?
Mimi sitegemei kuokota 250, mimi nategemea kuokota kitu kikubwa yani. Yani awekeze hata kwenye project yetu hii mpya ya Mwendo, mambo mengine yawe. Unajua ukiokota 250 utatumia, itakata, maisha yanarudi pale pale, lakini anapokupa support kwenye kazi yako, ile kazi ujue inaishi milele yani milele inaishi, itakuingizia kwenye digital, itakuingizia kawaida, ikienda vizuri shows utapata. Yeah.
Kipindi ambacho makomando hamfanyi kazi kwa pamoja, unadhani ni kitu gani ambacho kilipungua upande wako?
Burudani. Burudani ilipungua, na kwangu mimi unajua mimi mwenyewe pia ni mshabiki wa Makomando. Yaani mimi Fred Wayne member Makomando pia ni mshabiki wa Makomando. So nilikuwa kuna show nyingi zinafanyika na nilikuwa na, yani na picture Makomando ingekuwepo kwenye hiyo show ingekuwaje, mashabiki wangekuwa wanapataje ile burudani, energy ingekuwaje, na wasanii wengine wangekuwa wanaogopaje, umeelewa? Kwa sababu sometimes nao kibongobongo ujue ukijua sana watu wanakuogopa, wakikuhofia inakuwa sio nzuri sana. Yani kikofia wengine wakiwekwa kwenye show, yani wengine wanaweza wakapambana usipate kazi. Yeah.
Je, kupiga show nje ya nchi?
Hatujawahi kwenda kama wasanii, tulikuwa tunaenda tu as a dancers. Yeah.
Kwenye game la dancers hawa, unadhani ni kitu gani ambacho kimepungua au kitu gani ambacho hakipo sawa unavyoona?
Kitu ambacho kimepungua ni kuna baadhi ya dancers wako weak sana, na kuna baadhi ya dancers wako vizuri yani. Kwa mfano kuna wadogo zetu, in short yani kwenye kizazi hiki cha sasa hivi ni kiko chini yetu sisi hapa. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu nao wana respect na wanajua sisi ni kina nani. Mimi nilikuwa sijitambui mimi ni nani kwenye upande huo. Mimi nilikuwa najichukulia tu ni wa kawaida, lakini kadri ninavyokutana na wadogo zangu vile wanavyonihandle, najiona okay poa, kumbe mimi sipo chini tena, mimi tayari ni mkubwa na hao hapo wananitizama mimi, mimi ni baba sasa hivi. Yeah. So kuna madansa wengine ni hawafanyi mazoezi, wanataka kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao, umeelewa? Hizi TikTok sometimes zinatudanganya danganya sana, kwa sababu unaweza wewe ukavutiwa na clip ya dancer wa nje ukaitizama ukataka kufanya kama yule dancer alivyofanya, pasipo kufikiria kwanza yule dancer ana misingi gani, ana mazoezi gani mpaka anaweza kufanya kile kitu, yani kile kitu imekuwaje ameweza kukifanya, kwa sababu yuko fiti. Hakuna dancer ambaye anaamka tu pap Anaenda anatega kamera. Hapana, lazima mazoezi yawepo. Kwa hiyo madansa wengi wa kibongobongo wengi hawafanyi mazoezi. So ni hiyo.
Bana, niliongea na dansa mmoja wa kike alisema kwamba nyinyi wanaume amwasapoti sana katika karia zao. Mfano Angel Nyigu yule pale amwasapoti. Wewe kama wewe ile pale kauli kama hiyo unaiongeleaje sasa? Amwasapoti wa dada zetu.
Yuko sahihi kwa upande wake. Yuko sahihi kwa upande wake kwa sababu Angel alikuwa anaonyesha kujua tangia zamani. Mimi mwenyewe alishanifuataga. Alinitumia message. Akanitumia na clip yake ya video, yupo kwenye kibanda fulani cha wanabanibani CD anavunja. Ukweli mimi nilivyomuona nilivutiwa naye vile anavyocheza. Na siwezi kutoa maamuzi mimi peke yangu. Nikamshtua Muki, nikamwambia Muki, bana, hebu angalia clip ya huyu dada. Mbona anacheza kama mwanaume? Mbona ana kitu? Akasema poa, tutamsaidia basi subiri. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alimpelekea jamaa fulani hivi anaitwa Abdul Jini ambaye ni mdogo wangu. Sasa yule Abdul Jini ni mdogo wangu kabisa kutokea Kiwalani yani. Yaani mimi wakati nafanya vitu vyangu yeye mdogo wangu ananiona. Umeelewa? Akampelekea akamnyosha mpaka sasa hivi amefika. Lakini madansa wengi wa kike wa kibongobongo wanawaza hapa.
Mbele.
Hapa tu, hawawazi mbali. Umeona mtu kama Angel Nyigu anawaza mbali, na ndio maana focusing yake kila siku ipo kwenye mazoezi. Bila mazoezi hauwezi kuwa dansa. Kuna wengine wanategemea tu kukata viuno, apate bwana mwenye hela basi maisha yake yawe huko. Umeelewa? Kuna vitu viwili tofauti. Kwa kingine ni wavivu sana. Madensa wa kike wengi ni wavivu sana. Mimi nitawaambia ukweli hata kama wakichukia, lakini ndo ukweli. Wengi hawako on time, umeelewa? Yaani wana vitu vingi pasipo kuconcentrate kwenye lile jambo lao ambalo wanalotakiwa kufanya ili kuleta mkate na kutengeneza CV zao. Ukikipenda kitu na chenyewe kinakupenda bro. Yeah.
Bana, kwa swali la kumalizia tu la kizushi fulani hivi. Hivi kati ya Msami na Chino Wanaman, nani ni mnyama sana katika kudansi?
Makomando noma sana.
Kwani
Makomando ni hatari. Makomando ndo baba wao wote. Alafu kitu kingine huwezi kumfananisha Msami na Chino.
Kwa nini?
Wanaanza makomando au tunaweza mimi nikakupangia ili usipate shida.
Ya, nipangie.
Anaanza wanakaa pale juu TID na Dully Sykes, umeelewa? Wanafuata TMK, umeelewa? Wakishatoka TMK sasa huku sasa ndo wanakuja pale kuna THT, sawa? Alafu wanakuja sasa ndo wanatokea makomando, umeelewa? Makomando wanakuja wanamzaa Msami, umeelewa? Msami anakuja anazaa watu wengine, sisi ndo tunaleta burudani zote. Kwa hiyo usimfananishe Msami na Chino. Msami ni brother kwa Chino, umeelewa? Yeah.
Lakini watu wanasema kwamba Msami bwana yeye ndo kalea nyinyi, sio nyinyi mmemlea Msami kwenye dance anasema.
Yaani katulea sisi kwenye nini? Kwenye dance, kwenye dance ipi?
Yaani kusema kwamba yeye kawakuza nyinyi, yani makomando wote. Hata kuna kipindi alikuwa anabishana sana na Muki, ikasemekana kwamba yeye ndo naye akasema akakiri kwamba yeye ndo kamlea yule pale. Na wewe unasemaje hapo?
Yani iko hivi, nikupe sasa kitu ambacho unachotakiwa, yani mashabiki wakijue. Mimi Msami kanizidi umri, ni mkubwa, ni brother yangu mimi. Ila kwa Muki hajamzidi kitu. Wako sawa, sijui wanaweza wao sasa ndo wanajua kwenye hiyo category ya kwenda kwao kwenye maisha yao. Mimi nilikuwa nacheza kipindi ambacho nipo Kiwa side kabla sijaenda THT. Muki alikuwa anacheza Keko kipindi bado hajaenda THT. Msami alikuwa anacheza kwa Azizi Ali kipindi hajaenda THT. Sawa? Na kila mtu alikuwa anafanya vizuri. Mimi nilikutana na Msami kwenye tamasha la dance la Fiesta Coco Beach. Na mimi nikiwa nimeingiza kundi langu, nimeenda kushindana. So naenda kutafuta mtu anipe msaada. No, mimi mwenyewe pia nilikuwa nimeenda kushindana. Baada ya kutoka kwenye 10 bora kwenda finali watu watano, mimi ndo nilitoka pale. Nikapenda anachofanya Msami, umeelewa? Mimi nikamfuata nikamwambia, da bro, nimependa sana unachokifanya. Unaweza ukanipa knowledge kidogo ya hicho kitu ambacho unachokifanya? Hiyo mimi ndo nilimfuata nikamwambia, akanambia haina shida. Umeelewa? Tukawa kwanzia hapo sasa ndo tukawa tunajuana. Baadaye tukaja tukajuana mjengoni, umeelewa eh? Kujuana mjengoni Na in short yeye kuna basic moja tu alinifungulia ya dances kama za Michael Jackson. Ya niliparticipate pale, lakini kuna mtu pia ambaye alinifundisha sasa, walionipiga msasa kweli kweli. Mose Iyobo, Dickson Guntram, Flowmaster na Vincent. Hao walikuwa wana kundi lao ambalo linaitwa limenitoka kidogo, walikuwa wanafundi Bombeso. Wale sasa ndo mimi walinipiga msasa kwa sababu sikuwa fiti vile. Kwa hiyo hao watu ndo walihakikisha mimi nakuwa vizuri. So lakini kuhusu swala la Msami kutufundisha sisi, hapana. Ninachojua Msami alifundishwa kuimba na Muki. Na yeye pia alipenda kuimba baada ya kutuona sisi tunafanya, na hata ile ngoma yake ya kwanza soundtrack ilifanywa kupitia kwenye frame ya kibaba baba, vilitolewa vinanda tu vikapigwa vinanda vingine, lakini ukisikiliza kila kitu ni vile vile. Na sisi tulibrace kwa sababu sisi ni family, na hii game isitufanye tukageuka kuwa maadui. Na wao sisi ni family na tutaendelea kuwa family. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Ukipewa dakika 2 umshauri mwamba ule pale Msami, unamshauri nini kwa sasa?
Sina cha kumshauri. Ukweli sina cha kumshauri kwa sababu yule kanizidi hadi zambi. Kwa hiyo sina cha kumshauri. Yule ndo ana vitu vya kunishauri mimi. Mimi sina ukweli cha kumshauri.
Sasa hivi unamfuatilia fuatilia?
Msami ni bro wangu. Yaani
Mara mwisho kuongea naye lini sasa?
Msami mara mwisho nimeongea naye wiki iliyopita, sasa hivi yuko Marekani. Mimi naongea naye sana. Yaani mimi naongea naye, mimi ni mshikaji wangu. Yaani ukiachana na mambo tu haya ya muziki na nini, ni blaza yangu. Umeelewa? Kwenye muziki mimi ni kaka yake. Lakini kwenye dancing yeye ni kaka yangu.
Kaka.
Yeah, iko hivyo.
Nakubali mzee baba, umeua sana. Nimesahau kitu kimoja tu nikuulize cha mwisho. Umesema kwamba TID na Dully Sykes ni wanyama sana katika kucheza. Sasa hivi tunaona TID bwana kwenye game wanarushiana sana maneno na mwanae Q Chief. Nyinyi ambao mpo sasa ndo mablaza wake mnaangalia wale jamaa. Nyinyi hapo mnaionaje, imekaa sawa kinamna gani?
Mtoto mdogo ya ugomvi wa mablaza watu ingili. Si kiuchila mganga huku mtoto mdogo maneno mengi. Bale hatutaki kuhusika kwa lazima.
Hamna neno kabisa kuhusiana na ule ugomvi.
Sitaki kutia neno, mimi bado mdogo sana. Nisije nikashambuliwa vibaya bure. Mimi nawaheshimu wote kaka zangu. Nawapenda, wanachangamsha game. Yeah, waendelee kutupiana vijembe hivyo hivyo, game linoge.
Fresh kabisa.
Unyama.
Haina noma mzee.